Tabora, karibu Toronto.
Na hili niliseme tu kwamba wakati kamati ya ushauri ya mkoa ilipopendekeza kwamba jina langu lipewe shule ile ya mkoa ambayo iko Kaliua, Mheshimiwa Rais alipotupa tena fursa ya kuwa na shule nyingine ya mkoa wa Sikonge, mawazo yangu yalikuwa hiyo shule sasa itakuwa ya Mheshimiwa Hassan Wakasuvi, kwa sababu ni shule ya mkoa na katika mkoa kuna viongozi wawili, mmoja wa serikali na mmoja wa chama. Sasa nilitegemea nitamwambia haya wakati akiwa hai, lakini maadamu Mwenyezi Mungu amemchukua, tutashauriana na viongozi zangu na hilo jina la shule yetu ya mkoa ambayo tutajenga Sikonge, basi tutahakikisha kwamba linakuwa jina la Mheshimiwa Hassan Wakasuvi. Lakini pia tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Kilimo katika ufunguzi wa tawi la benki yetu ya kilimo, maendeleo ya kilimo ya kanda ya magharibi, ameweza kuipa jina jengo lile kwamba litajulikana sasa kama Hassan Wakasuvi House au nyumba ya mzee Wakasuvi ambayo itakuwa inaendelea kutoa huduma za masuala ya kilimo, mikopo kwa wakulima, wafugaji, lakini na uvuvi na masuala mengine ya ufuga nyuki na mambo yote yanayohusiana na mnyororo mzima wa thamani ya mazao ya kilimo, ufugaji na kadhalika. Kwa hivyo ni mzee ambayo pale tunapokwama kutaka kujua masuala ya nyuma huko kuhusu mkoa, alikuwa ni chemchemi ya hazina. Tulikuwa tukienda kupata ushauri na mambo mbalimbali, na tulitegemea katika mchakato wa kutengeneza kitabu cha historia ya Tabora, masuala ya utamaduni, vyakula vya asili, tulitegemea sana mchango wake, lakini tunaendelea kumwombea Mwenyezi Mungu, na hakika sisi tunaendelea kusema tumempoteza jemadari wetu. Kifo cha mzee wetu Hassan Wakasuvi kimekuja ghafla sana. Kama mnavyojua, mtu ambaye hajaugua, hajapata ajali, hajalazwa, umezungumza naye saa 6:30, basi baada ya lisali 1:30 unaambiwa huyu yuko ghafla, hapo hapo msiba na mauti umemfika. Ni jambo la kuumiza, lakini yote tunamshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai wa mzee Hassan Wakasuvi. Kwa hakika tumepoteza jemedari, tumepoteza kiongozi mahiri, kiongozi aliyekuwa na uelewa mpana sana wa mambo mengi. Sisi hapa Tabora tulikuwa tuna chuma au tunajifunza mengi kutoka kwa mzee Wakasuvi. Kama mwenyekiti wa CCM na mkoa wetu ambao ni mkoa mkubwa wa kilimo, alikuwa anajua sana masuala ya kilimo, hasa swala zima la tumbaku. Amekuwa ni mwenyekiti wa bodi ya tumbaku kwa Afrika na hata katika wajumbe wa bodi ya dunia. Kwa hivyo amesaidia sana hata kuimarika kwa zao letu hili la tumbaku, lakini hata kwa mnyororo mzima kuweza kutambua kuanzia inavyokuwa kwenye mabedi, inavyokwenda kuhamishwa, kupandwa, mpaka inavyokuja kukaushwa, mambo ya grading. Mzee alikuwa ni mwalimu wa kutosha, lakini pia ametusaidia sana katika mambo ya ushirika. Mheshimiwa Wakasuvi alikuwa ni champion wa masuala ya ushirika, na mimi nilikuwa namtegemea sana, hasa baada ya ombi langu la kumwomba tusaidie tufufue ushirika wa wafuga asali, wafuga nyuki, na amefariki akiwa ni mjumbe wa kamati ya kitaifa ya ushauri kuhusu masuala ya nyuki, na alituwakilisha sisi mkoa Afrika ya Kusini katika mkutano mkubwa sana wa shirikisho la wafuga nyuki Afrika, na hata kule wakisikia kwa kweli itakuwa imewasononesha sana. Sisi tulikuwa tunamuita chief, lakini Arusha alikuwa anamuita Laigwanan kwa sababu alikuwa ni mlezi pia wa mkoa wa Arusha. Kwa hivyo tumeondokewa na chifu wa machifu, chifu mkubwa hapa wa mkoa wa Tabora. Tumeondokewa na Laigwanan, na kiongozi mahiri shupavu sana. Mzee wetu alikuwa na upeo mpana hata wa kujua hali ya mawingu na mfumo wa mvua. Akikwambia leo mvua hainyeshi, na kweli mvua hainyeshi. Lakini itoshe tu kusema Mwenyezi Mungu ndio mpangaji wa yote. Sisi tunamshukuru kwa yote, lakini tutaendelea kumwenzi mzee wetu Wakasuvi kwa mambo makubwa amefanyia nchi hii, lakini amefanyia mkoa wetu wa Tabora na Chama cha Mapinduzi. Tumempoteza mwenyekiti wa chama wa mkoa, lakini tumempoteza pia mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi, lakini tumempoteza makamu mwenyekiti wa bodi ya tumbaku, lakini pia mjumbe wa kamati ya ushauri wa masuala ya ufugaji nyuki. Kwa mimi nimempoteza mzee ambaye alikuwa ananisaidia sana katika mambo mengi na hata uongozi na changamoto mbalimbali, tumekuwa tukishauriana mambo mengi na tumeendelea kwa vizuri sana.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.